Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Carrymastory, ni mdada fulani hivi ambaye hapitwi na jambo. So baada ya Sallam SK kuwa ameposti ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na Harmonize Konde Boy kwamba yeye bwana ni kama vile panya kwamba anang'ata na kupuliza kwenye media, anasema anampenda Rayvanny, lakini nyuma ya kamera anasema anakesha kituo cha polisi kutaka Rayvanny afungwe. So Carrymastory bwana hajapitwa ni hiki kitu, naye amekuja kuchangia hapo kitu na nimeona nikusogezee bwana, alafu tusome maoni ya watu anasema nini baada ya Carrymastory pia kuwa ongezea na yeye neno lake. By the way, ujumbe wa Sallam SK anasema kwamba kuna panya mmoja hivi anakesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya naomba suluhu, kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika kweli kweli ili msanii mwenzake apate matatizo. Anasema nikupe tu taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji sisi, labda uyapeleke hospitalini ukafanikishe kizazi chako kiwe bora ili uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Sasa baada ya Sallam SK kuwa ameandika hivyo bwana, Carrymastory akaja akagusia na kusema kwamba he, kwa hiyo namaanisha Zuchu sio Harmonize amemkodi kwa muda, mbona makubwa. Anasema he, kwa hiyo unamaanisha Zuchu sio wa Harmonize amemkodi kwa muda. Akacheka kweli kweli, akasema hivi kwa nini wasanii wengi wanakuwa na haya matatizo jamani? Hivi kwa nini wasanii wengi wanakuwa na haya matatizo jamani? Kwani kuna msanii gani tena ambaye ana haya matatizo? Mbona wengine wana watoto? Kweli kuna msanii yote jamani ambaye ana matatizo? Wana Together, hebu ni andikieni hapo chini hapo. Msanii gani? Msanii gani ambaye ana matatizo? Nafikiria lakini sipati picha. Akaenda kusema kwamba au ndo kafara yao nini? Konde usikae kimya. Kwamba hili lijibu. Kwamba Konde bwana usikae kimya, naomba hili swali uweze kulijibu la kukosa mtoto. Comment za watu kwa kweli ni nyingi sana. Ukiona wewe hapa sasa kwamba ukiona timu yote inamchangia jeshi, ujue mambo yamewafika shingoni. Mwanzo alisema wanampa wiki tu atapotea, lakini ndo hivyo kwamba lakini ndo kwanza chombo inapepea. Hatimaye sasa Harmonize ndo amekuwa star namba 1 Instagram. Anasema kwamba kutwa ana trend yeye tu. Anasema kwamba siku ukiona jembe ni jembe anamwandikia Diamond hivyo basi ujue kazidiwa kweli kweli. Kwa hivyo kitendo cha bwana manager wa Diamond kumwandikia Konde Boy hivyo ujue tayari washazidiwa kweli kweli na maji hapo shingoni. Jamani, nyewe mnasemaje kuhusiana na huyu jamaa? Anasema kwamba kitendo cha manager wa Diamond kumwandikia Konde Boy kwamba bwana sijui ni panya sijui ni nini, manake manager tayari ameshaona hapa maji yametuzidia. Akasema kwamba ukija kuona siku moja jembe ni jembe anamwandikia Diamond hivyo basi ujue upande wa Konde Gang wamezidiwa. Labda mimi sitaki kujaji bwana. Huyu hapa anasema kwamba ni panya kabisa, tena mnafiki sana Harmonize. Kwa sababu kwamba tunataka DNA. Sara alisema kwamba mtoto sio wake, lakini watu wakamwona mjinga. Mama Zuu anakula hera za bure tu, maana anaziona hazina pa kwenda. Jamani, jamani, muwe na akiba maneno jamani. Huyu anasema kwamba anasema wamewazidi kwamba wamewazidi sasa wanatapatapa. Anasema kwani Harmonize ndo aliwatuma wakaposti ile video. Anasema kwamba kaeni kimya, acheni mambo yaendelee. Huyu mwingine akasema kwamba unajua mpaka utoboe pale kwamba unajua mpaka utoboe pale kwa Simba inabidi akutoboe wewe kwanza. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo salamu kamaanisha Harmonize ndo panya, au sio? Da, anasema hilo jina baya kinoma. Kozi panya anasumbua sana. Sasa kwamba jamani tuna msiba wa kitaifa jamani, wasanii hebu tulieni kwanza basi.
Kwa sasa kwamba we naye udaku tu ndo unaojua, lakini kuelewa simple Swahili ni ngumu kwako. Amesema Harmonize ana focus kwamba anasema Harmonize afocus kwa kwamba focus kwa mwanae Zuu na aache kufocus sana kwa watoto wa kukodi Paula. Huyu hapa amekuja na hicho Kiswahili na yeye eti anasema Sallam SK kwamba aliposema kwamba hayo maombi yako peleka hospitalini wakarekebishe kizazi chako kwanza ili ulee watoto wako mwenyewe, wache watoto wa kukodi. Huyu hapa anasema eti mtoto wa kukodi Sallam SK alimaanisha Paula. Kweli? Hata wanaelewa tofauti tofauti. Sasa kwamba ndio maana toto halicheki, kumbe limekodiwa. Tatizo huyo Harmonize hawezi chochote, na kwa Kajala sijui itakuwaje sasa. Sasa kwamba Salamu ana mambo ya kijinga sana sana. In short, WCB wana roho mbaya, wamejaa unafiki, wanatamani wasikike wao tu muda wote. Kwa sasa kwamba kesi nilijua haitofika mbali, Wasafi ni sekta ya CCM na ndo serikali hiyo. Kwa sasa kwamba panya kama panya, kumbe hana kizazi. Sasa kwamba kata ya watu wanamponza Harmonize. Karima Story hutoiona mbingu. Kata ya watu au kata ya watu sijui, lakini ukiandika kata maana yake skata kata. Sasa kwamba jamani, mimi nakaa tu na kula zangu popcorn. Hii Insta ina raha sana. Ina maana kuwa Harmonize anawahangaisha watu zaidi ya milioni 1. Yajayo anafurahisha kweli kweli. Salamu kama yeye ni mwanaume kwamba wa kutosha, hamuogopi Harmonize, mbona asimtaje kwa jina sasa? Mimi napenda haya maneno kwa kweli. Mimi Harmonize wherever you are, anasema asante kwa kuwapelekesha viroboto, tuko nyuma yako baba. Anasema Harmonize popote ulipo, asante kwa kuwapelekesha viroboto na tuko nyuma yako baba. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wasanii wana matatizo na wenzao, jinsi kwamba wasanii wana matatizo na wenzao, jinsi wewe pia una matatizo na Mondi. Kwamba angekuwa yeye kaambiwa hivi ungechekelea, lakini kwa vile ni hicho kibonge chako basi umenuna kweli kweli na unamtetea. Kwamba wasanii wana matatizo kama ambavyo Karima Story pia ana matatizo na WCB Wasafi. So anasema kwamba right, kama angekuwa ameambiwa Diamond ndo panya basi Karima Story angechekelea, lakini kwa vile kaambiwa Harmonize, Karima Story amemind. Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu bwana. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.